Esau anadharau? Ziko sababu, nitakupa sababu tatu. Ya kwanza, alidharau kwa sababu kilikuwa hakionekani kwa macho. Uzaliwa wa kwanza hauonekani kwa macho, chakula kinaonekana kwa macho. Kuna vitu Mungu ambavyo amekubariki navyo kwa macho ya kawaida vinaweza visiwe vinaonekana leo. Ukividharau unaingia katika mtego wa kuishi maisha ya Esau. Cha pili, kwa nini alidharau? Ni kwa sababu alikuwa hajui muunganiko ulioko kati ya uzaliwa wake wa kwanza usioonekana na baraka zake katika maisha yake. Watu wengi sana wamedharau vitu vitakavyowatoa kwenye maisha yao, kwa sababu kwa macho sasa hivi hawavioni. Watu wakiangalia hawavioni kama ni vya thamani. Lakini Esau alishindwa kuelewa kwamba kumbe uzaliwa wa kwanza ambao ulikuwa huonekani kwa macho ulikuwa ndio chanzo cha baraka yake. Siku ameupoteza, alipoteza future yake. Kwa kuna vitu havionekani kwenye maisha yako, lakini ukividharau maana yake umepoteza future yako. Cha tatu, kwa nini alidharau? Alikuwa hajawahi kumuona mtu yoyote huku duniani ambaye amefanikiwa kwa uzaliwa wa kwanza. Alikuwa hajawahi kumuona. Kwa hiyo akachukulia poa tu. Ni kama wewe ambavyo Mungu anaweza akakupa idea, lakini ukiangalia hiyo idea hakuna mtu ambaye kufanikiwa kupitia hiyo idea. Mungu anaweza akawa amekupa kipaji, lakini ukiangalia hicho kipaji umuone mtu aliyefanikiwa sana kupitia hicho kipaji. Mungu anawezekana amekupa kazi, lakini ukiangalia hiyo kazi unaona hakuna mtu ametoboa kwenye hiyo kazi ya namna hiyo. Unadharau kwa sababu hakuna mtu unamuona amefanikiwa. Hili ni kosa ambalo Esau huwa wanalifanya. Watu wengi sana hawajui kwamba unapodharau ulichonacho, Mungu hawezi kukupa unachokitafuta. Kwa hiyo ukidharau mshahara wako mdogo wa leo, maanake Mungu hawezi kukupa mshahara mkubwa wa kesho. Ukidharau kazi ambayo Mungu amekupatia leo, maanake wewe unaishi katika mfumo wa Esau. Kwa sababu kanuni ya Mungu siku zote anapotaka kumbariki mtu, anamuuliza kwanza, una nini? Ukithamini ulichonacho ndio anakitumia kukusaidia.